Vipi master?
Nahisi kuna jambo baya limemkuta mke wangu. Tuwaini haraka sana.
Subirini.
Sasa hapo nilikuwa najaribu kukuonyesha kuwa kifo huwa kinafananaje na namna gani huwa kinatisha. Mumeo ameniulia mke wangu na kunifanya niishi maisha ya tabu sana na upweke mno. Sasa na wewe nataka nikutume mahali alipo mke wangu. Ukifika uende ukamwambie mumewe nimemisi mno.
Nyoka,
Vipi?
Usimuue. Nimepata njia bora zaidi ya kumtesa Master Aquino kupitia huyu.
Kivipi?
Ukimuua huyu, Master Aquino atapata maumivu ya muda tu. Kisha baada ya muda kidogo, Master Aquino atasahau na atakuwa sawa. Ila kuna njia nyingine ya kumpa maumivu ya milele. Kisha sisi ndio tunakuwa man of the match.
Njia gani?
Hatuwezi kuzungumzia hapa.
Zaujika la kad mata.
Illa yafalu shida shida alladhi yaghdabuka hiya wa anta.
Skoba anasema nini huyu?
Anasema kwamba mke wako hatakufa na utafanikiwa kumwokoa, lakini atapata matatizo makubwa ambaye atakutesa wewe pamoja na mkeo.
Atapata matatizo gani tuambie? Na kama wewe ni mganga kweli, basi zuia hayo matatizo yasimkute.
Laisa la afalu huna illa Allah subhanahu wa ta'ala huwa shay'un kulla shay'in an arada amru fayakun kun fayakun.
Anasema kwamba hawezi kuzuia hela. Mwenye uwezo wa kuzuia maafa ni Mungu pekee yake.
Vijana, achaneni naye huyu. Nataka ni prove wrong kwamba mke wangu nitampata akiwa salama salmini na hakuna baya lolote ambalo litamfika mke wangu. Tuondokeni.
Halo.
Ndiyo darling, ushaipata hiyo memory card?
Huwezi amini, niko hapa nyumbani naitafuta pia sioni.
Mungu wangu, jitahidi uipate isije ikatuweka matatizoni.
Sawa. Dante,
Sema.
kuna memory card muhimu sana nimepoteza, alafu nahisi nimedondoshia hapo kwako.
Hakuna memory card yoyote uliyodondosha hapa kwangu. Maana nimetoka kufanya usafi hapa chumbani kwangu na sijaona chochote kile.
Dante, una uhakika?
Wewe unataka niseme na mimi unielewe? Nimekwambia hakuna chochote, wewe unabisha. Alafu wewe si umekuja kunifanyia vurugu chumbani kwangu wewe? Eh? Sasa nasema hivi, sijaona memory card na hakuna chochote hapa nyumbani kwangu.
Dante, Dante, Dante.
Aha. Kumbe haka kakitu kanaweza kuwapelekesha watu kiasi hiki. Sasa hivi nina watu watatu. Ninaweza nikawapelekesha vizuri kupitia haka kakitu. Ah. Mola hana chochote cha kunipa zaidi ya mafungu ya dagaa na visamaki vyake vichwani. Lakini kama nikiitumia hii vizuri, basi ninaweza nikapiga pesa.
Dante, future billionaire.
Hapa kurukaruka kote ushanasa hapa niko nakumaliza hapa bi mkubwa.
Anasi mtu hapa wewe, nani ananasa?
Sikilizia milio bi mkubwa. Sikilizia milio. Haya hapa fungua hapa token, leta token hapa ni gea langu basi.
Mimi sina hela. Sina hela na story hela. Mpaka mchezo wenyewe wamekuchangia changia watu kusaidia hapa.
Sasa mbona kwa matata basi shakula hapa ni gea langu unaona mbona kwa hivyo basi wewe vipi bi mkubwa wewe?
Oya, oya alafu oya wewe mwenyewe ulikuwa kwa anamuelekeza piga kelele, piga kelele, mimi nilikuwa nakusala kwa kusoa kwa kuangalia.
Kula kwa halali kabisa hapo tumeona wenyewe. Sio hivyo.
Oya.
Yake bwana.
Oya.
Wa bi mkubwa sasa unaona kwa mtata ujue unaona mtata ndio mshakula gea langu basi.
Oya. Oya. Sasa nyinyi mnataka kufanya nini? Kama mnaweza mtu aniguse kwanza afu aone aniguse. Oya, sogea kule.
Wa hivi unamwelewa bi mkubwa wewe?
Oya, kwani mnataka
Wewe mbona sasa unataka kwa mtata kila siku unajua hapa kila siku mtata
kufanya nini? Nauliza mnataka kufanya nini? Mimi sio yeye kama mimi, fungua tena, fungua tena afu uone. Fungua tena.
Ana game nyingine atakuja.
Oya.
Oh, vipi hapa?
Sasa kuleta mtu kofia kwa dada zenu. Ah, oya, hizo jawabu ya wapi hizo?
Bila shaka wewe ndio Modesta.
Ndio mimi Modesta Skadi AKM ndo mdundo kanyaga twende, uko unasemaje?
Nimepatiwa maagizo kutoka kwa Dragon. Nionane na wewe, kuna mzigo utakiwa nikabidhi.
Taarifa zako nazo, ila hapa ja ushari mpenzetu hivi. Joka,
Ndio.
taarifa zako zote ninazo. Dragon ameshanipangilia. Wewe si ndio umemshikilia mke wa Master Aquino? Si ndio?
Ndio. Ameniambia kuna mzigo utanipa ambao utafanya nimshikilie kwa miaka mingi.
Sio miaka mingi. Huu mzigo utakaokupa utakufanya umshikilie milele na milele.
Okay. Nipatie huo mzigo.
Sasa sikia, hii ndio habari yao. Nenda kamdunge kisha wewe potea. Alafu mambo mengine yote tuachie mimi na Dragon, sawa?
Sijakuelewa.
Hujanielewa nini babu?
Unaposema ni mdunge alafu nipotee, unamaanisha kuwa ni muache. Na kwa nini muache? Wakati mimi lengo langu ni kumshikilia yule mwanamke kwa muda mrefu. Na hili wazo lilikuja baada ya mimi kutaka kumuoa, alafu Dragon akapinga.
Oya, wewe tatizo lako una mapepe sana na mawenge sana.
Master Aquino mimi namfahamu vizuri sana. Katika mambo yake anatumia akili nyingi. Kitendo cha yeye kumteka mke wake, na wewe inabidi utumie akili ili kusudi ufaulu. Mimi umenielewa vizuri?
Okay.
Hiyo wewe kamdunge, alafu wewe potea. Mambo mengine yote si tushayaseti. Kuwa makini. Ukidunga tafuta mshipa uliokuwa sahihi.
Sasa hii memory card itakuwa nimedondosha wapi? Ila nilibeba na nilipoenda kwa Dante ndo kulikuwa na heka heka. Ni lazima nitakuwa nimedondoshea pale. Dante, hii memory card nimedondosha hapo kwako. Tafadhali naomba nipatie, ni muhimu sana.
Nimekuambia sina memory card. Alafu usinipige simu tena kama huna mada nyingine.
Story nyingine ninayo.
Ipi?
Dante, kama unayo memory card na ukanipatia, basi nitakwambia mara ya mwisho nilipokutana na Zebu, aliniambia ni jinsi gani anavyokupenda na mpango aliokuwa anataka kufanya ili kurudisha penzi lenu. Na alikuwa kwenye hatua ya mwisho kabisa kumkamatisha Aquino ili mfurahie mapenzi yenu.
Umeanza uongo wako Nola, eh?
Kweli? Alafu Shemu, unajua na Zebu mnaendana sana. Yule Aquino na Zebu hata waendani yani.
Si ndo hapo Nola. Hata mimi nashangaa. Sijui imekuwaje kuwaje hapa hadi amekubali corona ile jamaa.
Ndio maana nakwambia Zebu sio mjinga, hajakubali hivi. Mimi kuna mambo ameniambia hayo. Sema tu alikuwa hataki kujionyesha kwako. Ndio maana alikuwa anajifanya mkali mkali.
We, kumbe Zebu wangu bado ananipenda. Ehe. Niambie. Ni mambo gani hayo?
Dante, ningekwambia ila tatizo hutaki kunipa ushirikiano kuhusiana na hiyo memory card.
Ah, niambie tu Nola. Memory card niko nayo hapa. Yaani kama utaniambia nitakukabidhi hii memory card.
Una uhakika uko na hiyo memory card?
Ndio niko nayo na ni aina ya
Ah, kumbe uko nayo. Basi vizuri. Nilitaka tu kujua kama uko nayo.
Shem, Shem, Shem darling. Ah! Hata mpuzi. Asungeongea tumalizane.
Niko sawa.
Hawajakuumiza?
Hapana, hawajaniumiza sana.
Okay, vijana, mpelekeni shemeji yenu nyumbani akapumzike. Mimi siwezi kwenda sambamba na nyie kwa sababu pale nje kwangu kuna maaskari wengi sana. So, nyie mpelekeni nyumbani. Mimi nitakuja kwa njia zangu ninazozijua. Kwa sasa naenda kumalizana na yule mganga.
Sawa master.
Baby, stay safe.
Tayari nimeshafanya mnavyotaka. Nini kinafuata?
Kifuatacho nderemo, vifijo na sherehe kwa upande wetu. Alafu sasa huzuni, vilio, majonzi kwa upande wa Master Aquino.
Unajua mimi siamini kabisa kama hii njia itafanya kazi.
Tulia, kunywa mtoli, nyama utazikuta chini. Niache nikamalizie kazi kwanza.
Pole sana shemeji. Najua umepitia mateso ambayo sio rahisi mtu kuyasahau. Lakini mimi nakusihi usikate tamaa. Lakini pia kumbuka kuwa Master Aquino anakupenda sana na hajawahi kukuacha nyuma hata sekunde moja. Kila hatua aliyopiga, kila risasi zilizosikika, yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha unarudi salama.
Asante sana.
Na kwa kukazia hapo shemeji, pengine master akuonesha kwa maneno kwamba ni jinsi gani anakupenda, Lakini vitendo vyake ni ushahidi mkubwa sana juu ya hili. Shemeji, Master Queen alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili yako.
Asanteni sana jamani.
Sisi tunaondoka, so sahau haya yote yaliyotokea, na usiruhusu kabisa yakauvunja moyo wako ama kukufanya ukajihisi kama uko peke yako. Hapana, uko nyumbani sasa, uko salama na sisi tupo nyuma yenu.
Asanteni sana jamani.
Okay.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.